Taarifa hiyo tuelekee kwenye kaunti ya Kiambu ambapo watoto wawili wa familia moja wameteketea hadi kufa huku wengine wawili wakiokolewa baada ya moto kuzuka na kuteketeza nyumba 12 katika kijiji cha Karungu B, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Mariam Nakonde mwenye umri wa miaka 4 na kakake Clever Aaron wa miaka 2 walikuwa wamewachwa nyumbani na mama yao Beatrice Nangundi na kuelekea kazini wakati mkasa huo ulipotokea. Kulingana na wakazi wa kijiji hicho, wanaelezea walivyoshuhudia mkasa huo wakisema gari la kuzima moto ziliwasili moto huo ukiwa umeenea na hivyo kuwazuia hata wanakijiji kuokoa chochote. Chifu wa kijiji hicho Marai wazazi kuwa waangalifu hasa wakati huu wa likizo ndefu. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, ila inadaiwa kuwa ni nguvu za umeme zilikuwa na tatizo katika nyumba hizo.
Nimejaribu kumuulizia kama alikuwa ameakisha jiko wakati aliacha watoto kwa nyumba, akaniambia hakuna kitu alikuwa ameakisha. Alikuwa amesema ameenda kibarua alafu arudi awatengenezee chai. Wakati alikuwa huko ndio akaitwa, nyumba inachomeka, wamejaribu kuokoa watoto lakini moto ilizidi, nikaambiwa watoto wamekufia huko ndani.
Wazima moto wamekuja tukiwa tuko almost kuzima moto yote, wamekuja tukiwa tukimalizia, lakini wamesaidia penye tukua tunafikia moto, saidia hapo pengine.
Uchunguzi bado unaendelea kuhusu pahali moto ilitokea. Wengi wanasema pengine ni stima, lakini wacha uchunguzi ifanyike vyenye inastahili.